Na serikali inahimizwa kudhibiti mgomo unaoendelea wa madaktari baada ya vyama vingine vya wahudumu wa afya kutishia kujiunga na mgomo huo. Vyama vya wahudumu hao vinasema wanachama wao wana malalamishi sawia na yale yanayoibuliwa na chama cha madaktari na wataalamu wa meno humu nchini, kama vile marekebisho ya mkataba wa pamoja wa makubaliano wa mwaka 2017 na kuajiriwa kwa madaktari miongoni mwa masuala mengine. Haya yanajiri huku waziri wa afya Susan Nakhumicha akisisitiza kuwa mgomo huo haujaathiri huduma katika hospitali za matibabu maalum.
Siku ya sita ya mgomo wa madaktari kote nchini. Katika hospitali ya kaunti ya Kakamega, wagonjwa wamelazimika kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi baada ya baadhi ya huduma kulemazwa.
Tumebeba hapa watu wakilalamika sana, ukisema ya kwamba wanakuja asubuhi matibabu hawapati. Hata tumebeba mama, nilibeba kwa mama mmoja nikimpeleka maternity, nilifika tu hivi soja akafunga kiti akasema ya kwamba hakuna mtu mwenye atamshughulikia.
Daktari wanakusaidia hakuna. Nimengoja kutoka saa 1 naingia hapa.
Na huenda mambo yakawa mabaya zaidi iwapo vyama vingine vya hudumu katika sekta ya afya vitatimiza vitisho vyake vya kujiunga na mgomo huo ulioanzishwa na chama cha madaktari na madaktari wa meno humu nchini.
And we are standing strong, just like the way chairman has said, 14 days are elapsing, all public health facilities will be a no-go zone for each and every person.
Sisi tumesema tunataka kusimama pamoja kwa sababu ukiona cha mwenzako kinanyolewa chako utie maji, kwa sababu hatuwezi simama kando.
Wakiongea na wanahabari katika majengo ya bunge baada ya kukutana na kamati ya bunge ya kupokea malalamiko yao, maafisa wa chama hicho walisema baadhi ya sababu zilizosababisha madaktari kugoma ni kutotekelezwa kwa mkataba wa makubaliano ya pamoja mwaka 2017 ambao pia unawaathiri.
When you're talking about interns, it must be noted that it's not about the clinical cadres alone. It's also about the other cadres who also need to be listed amongst the interns that are supposed to be presented for pay at the Ministry of Health.
Tumefanya negotiation ya CBA kwa miaka karibu tangia mwaka wa 2017 mpaka leo hii haijaweza kutamatishwa. Tunaenda tukikaribia kumaliza tena tunaanza upya.
Hata hivyo, akiongea baada ya ziara katika hospitali mbalimbali za matibabu maalum jijini Nairobi, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisisitiza kuwa huduma za matibabu bado zinaendelea kutolewa katika hospitali hizo, huku huduma chache zikitolewa katika vituo vingine vya afya ya umma.
I want to confirm to Kenyans that our referral hospitals are working. Those who had clinics, please ensure you come and attend your clinics, because if you do not come and attend your clinics and you continue staying at home, you may worsen your situation.
I heard them saying that it's only doctors who are out and the facilities are running as usual, which is actually not true, because what the services that the doctors deliver to Kenyans, clinic officers cannot deliver, nurses cannot deliver, everybody have their part.
Haya yanajiri huku mazungumzo ya maridhiano kuhusu mgomo huo wa madaktari yakiendelea katika Wizara ya Leba. Kasi cha Namasha, Darubini.